Kampuni ya Ikale Waste Recycling Material yenye makao yake Ubungo External jijini Dar es Salaam, inayojihusisha na uzalishaji wa viriba aina zote vinavyotumika kuatikia miche kama vile miche ya parachichi, paina, kahawa na miche ya mlingoti. Viriba hivi vinatengenezwa kuanzia inchi 2 mpaka inchi 12. Kampuni hii inatengeneza liners material zitumikazo hospitalini, mifuko ya taka aina zote, nailoni shiti zitumikazo kujengea mabwawa ya samaki, kujengea barabara, kumiminia jamvi. Pia inatengeneza Macintosh zitumikazo hospitalini na katika kilimo cha strawberry. Lakini pia inatengeneza polythene sheet zitumikazo kufungashia maji pamoja na vifungashio vya mtihani. Kampuni inatengeneza mbao za plastiki zitumikazo kutengenezea madawati pamoja na kupaulia nyumba. Mbao hizi ni imara, haziwezi kuliwa na mchwa. Tunazalisha nguzo za plastiki kwa ajili ya kujengea greenhouse pamoja na sign road, yani alama za barabarani. Pamoja na hayo, inazalisha fito za plastiki kwa wakulima wa nyanya na mikoko kule Zanzibar, wako Njombe, lakini pia wanasambaza mikoa yote Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0742 411 140 au simu namba 0715 52 91 80 au simu namba 0621 09 56 36. Nyote mnakaribishwa.
Hana cha kushuhudiwa. Na unaweza ukakata hapo ukatafakari kwamba hivi Mungu akiniita saa hizi nikirudishwa hapa kanisani, Askofu Nyagawa akaambiwa hebu muombee marehemu, watanishuhudia nini? Hizo sifa za ujumla, marehemu alikuwa mtu wa watu. Sasa marehemu hawezi kuwa mtu wa mbwa. Marehemu alikuwa ni mcheshi sana. Marehemu sio mti, ni mtu, lazima awe mcheshi tu. Lakini kama marehemu alishiriki kusomba maji pale, sema wakati tunajenga nyumba hii, huyo marehemu alileta ndoo moja ya maji. Marehemu alisogeza tofali. Marehemu alichanganya zege. Marehemu alisomba mchanga. Usiseme mimi sina uwezo, lakini Mungu amekupa nguvu yenye uwezo wa kufanya jambo kwenye. Kwa hiyo niwaombe sana waumini wenzangu, bahati hii ambayo kanisa linajitengeneza, nyumba ya Mungu inajitengeneza huko hai, weka mkono wako kurahisisha mahubiri yako. Mnanielewa? Mahubiri ya muumini ambaye hana mchango kanisani ni marefu sana. Mhubiri akihubiri mpaka anatoka na jasho, kwa sababu marehemu hana cha kushuhudiwa. Lakini kama marehemu amewahi kushiriki jambo la kanisa, mahubiri yake mafupi na mazuri yanaeleweka. Sema huyu marehemu, huyu aliyelala hapa, wakati tunafanya maandalizi ya kwaya yetu kurekodi, alichangia 10,000. Uniforms ya wanakwaya alichangia kitambaa. Watoto wa kanisani alichangia ubatizo wao. Marehemu ana kitu. Vyombo vya kanisa alichangia hata ngoma. Kwa ni vizuri hii fursa msichezee. Na mimi mara kote ambako nimeenda nimesema ningetamani siku sipo basi nishuhudie vizuri katika michango yangu kwenye makanisa. Kwa hata hapa nitaweka kalama kangu kadogo. Lakini la mwisho kwenye eneo hilo la majitoleo, japokuwa sio sehemu ya ibada, ipo namna ambayo Askofu Nyagawa unaweza ukaifanya watu kujenga vizuri. Kwa mfano, mnaona ile kanisa tulilonalo hapa, si ndio? Lina madirisha mawili manne, alafu yako 6, 8, 10, madirisha kama 14, alafu lina lango kuu. Mnaweza mkaweka utaratibu, ni familia ipi iko tayari kwenye jengo lile kutengeneza mlango. Kwa familia sema familia ya Mtaka itatengeneza mlango, familia sisi ya Nyagawa tunataka dirisha, familia fulani tunataka hapa kwenye madhabahu. Sijui mnanielewa? Kwa kuna familia sema sisi familia tunataka tu korido ya kuingia kanisani. Ndio maana kuna wazungu akija huku anakwambia mimi babu yangu au bibi yangu ndo aitengeneza mlango wa hili kanisa. Na kule kwao ipo picha alipoleta ule mlango.
Kwa madirisha yote watu wanagawana zile baraka, watagombania baraka za madirisha. Kwa utaambiwa kanisa lina nguzo 10, nasema nguzo hii tunaomba ichukue familia ya Mpete. Nguzo hii tunaomba ichukue familia ya Sanga. Hapo mbele ya madhabahu tunaomba ichukue familia fulani. Hapo hata hiyo meza anaweza kujitolea mtu. Kwa mfano mimi nimeona hapa vifaa vyenu vya kuwekea sadaka. Nikaambia pale mzee wangu Sambala, hebu nitafutie ufundi aliyetengeneza vifaa vya sadaka anitengenezee, na mimi nikienda kwetu kule Musoma, angalau mwisho wa mwaka waambie katika matoleo yangu ya mwaka 2026 naomba niwape kitu hiki kizuri nikiona kwenye kanisa Njombe, mtumie kuweka sadaka. Si unaona mahubiri yalivyo mazuri? Lakini na mimi nishuhudie kwaya, kwa kweli nyewe watu wa kwaya mnaimba vizuri sana. Tumeingia hapa, kila wimbo mlioimba umenigusa, na kama alivyosema hapa Sweda, ni vigumu uje hapa kanisani kwaya ikaimba kwa kiwango kile, bado ukabaki na hasira za jana. Na Askofu Nyagawa ulipozungumza kwamba unaomba radhi, tumechukua muda. Sasa Askofu Nyagawa, tuna siku 6 za kufanya kazi. Kweli kuna masaa hapa ya kupoteza? Mungu akitupiga stroke hapa tunakaa kitandani miaka 15. Kwa hiyo tumunungunikie Mungu kwa sababu ya watu kuimba na kutukuza? Hapana. Kwa ni watoe hofu, kwaya mnaimba vizuri sana. Ni lazima, hata maandiko yanasema tunamsifu kwa kufanyaje? Kwa vigelegele, kwa nyimbo, kwa nderemo, kwa kurukaruka. Na ndio maana ya ibada, na uimbaji ni sehemu ya ibada. Uimbaji ni injili. Kwa washukuru sana. Sasa.